Twende hapa, mchezo uliokuwa umeahirishwa wa Wekundu wa Msimbazi Simba versus Pamba Jiji, Pamba ya jijini Mwanza umepangwa tarehe 22. Tumesikia baadhi ya watu wanazungumza, ni furaha kweli kweli, lakini pia mchezo huu utakuwa ni furaha na maandalizi kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya klabu bingwa barani, amini kombe la shirikisho barani Afrika. Kwako umelishukuliaje?
Hii nimechukulia vizuri, hii imekuwa ni fundisho kwetu. Mimi nakumbuka wakati tunataka kucheza robo finali na Kaizer Chiefs, tulikaa siku 14 bila kucheza mechi. Mechi ya Coast iliahirishwa na ile ikaja ikafanya nini? Ikatugharimu. Kwa hiyo kupata mechi hapa katikati tena itakuwa ni mechi ya kushinda, kwa sababu hapa hatuwezi kucheza na Pamba, tunaenda kucheza na Yanga vile vile. GSM hawa. Hawa ni watoto wa GSM. Sisi timu yoyote ni do or die. Timu zote zilizodhaminiwa na GSM. Usikadhaminiwa na GSM bwana.
Kwa hiyo ni
Lazima atatumika katika kutaka kudondosha point ili watudondoshe watutoe pale juu. Kwa hiyo hii mechi ni jasho na damu. Wana Simba nawaambia wa Mwanza, tujiandae sawa kwenda kuisupport timu kwa sababu ni mechi ni ya kwao watu wa Mwanza. Kwa hiyo tunahitaji pointi 3 from nini? From Mwanza region. Kwa hiyo hii ni mechi ya jasho na damu. Pamba ni timu imezaminiwa na GSM. Kwa hiyo mimi natumaini kabisa wataenda kutumika vyema tu katika kwenda kutaka kuiangusha Simba. Kwa hiyo hili angalizo kwa viongozi, angalizo kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na mashabiki. Hii mechi ni do or die. Muelewa katika kwenda kuipambania Simba Sports Club ili tuweze kupata pointi 3. So umeona walivyokuja hapa walivyocheza na Yanga. Smoothly kabisa wamefungwa goli 4 mpaka kocha wao anacheka. Lakini ngoja na Simba watakavyong'ata meno. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefurahi tumepata mechi ya upinzani kuelekea katika mechi yetu ya nini ya kimataifa na nani? Na wale watu wa Angola. Kwa hiyo ni mechi nzuri tu.
GBC 8, watu wa Mwanza wakutegemea kukuona Mwanza?
Wategemea kuniona Mwanza. Hii lazima niende Mwanza kwa sababu hii mechi ni ngumu. Lazima nitaonekana Mwanza. Mwanza nitakwenda. Mwanza nitakwenda.
Unakwenda?
Nitakwenda.
Unakwenda siku ya mechi au vipi? Wape taarifa bwana wana Simba wa Mwanza.
Watu wa Mwanza kama wananisikia, namba yangu wanayo. Wanipigie simu waniulize nitaendaje Mwanza.
Pengine wengine labda hawana jibu.
Umeelewa? Sisi wengine vipato vyetu haviko vizuri. Tunahitaji kusafiri na timu lakini uwezo wa kufanya nini hautoshelezi. Kwa hiyo kama watu wa Mwanza na mimi ndo influencer wao, tunaipambania timu, basi wanaponisikia namba yangu wanaijua, sawa bwana, unaweza ukanitumia nauli, ukanitumia chochote katika kumwezesha GB64 kwenda kuiangalia nini Simba yake ndani ya nini ya Mwanza, na wanione live, sio wananiona kwenye mitandao tu.
Wanaweza wakawa wengine wanawake kuona GBC. Wengine wanatamani sana kukuona.
Wanatamani kuniona, ndio hivyo, namba yangu wanaijua, waingie kwenye Instagram yangu, namba yangu ipo pale chini.
Okay, kwenye Instagram official GB64.
Wanipigie watu wa Mwanza ili waweze kunipokea.
Wanaume wako top of the table, lakini pia wanawake wako pale juu. Young Africans kacheza michezo mitatu na pointi 3, Simba michezo mitatu na pointi 9. Wanawake wanaongoza, wanaume wanaongoza.
Simba haina cha kupoteza sehemu zote mbili. Sisi tumewekeza kote. Bosi amerudi, amewekeza kote. Kawekeza kwa wanawake na kawekeza kwa nini? Kwa wanaume. Nadhani ndio timu pekee ambayo inalipa mishahara mikubwa na timu iko kwenye malezi bora, timu ya wanawake. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa juu ya nini? Juu ya Simba Sports Club.
Uwanja wenu ule wa KMC tumeona Ally Kamwe na mashabiki wa Young Africans walikwenda wakafanya usafi bwana pale. Uliona kwanza ile?
Nimeiona ni washirikina. Umeelewa?
Fanya usafi GBC 8 na ushirikina wa
Washirikina, kuna uchafu pale. Umeelewa? Wewe kusikia Barcelona Real Madrid wanafanya usafi kwenye uwanja? Usafi wapo, ipo kamati maalum pale, kuna meneja wa uwanja ndio anayefanya usafi. Wale wameenda kufanya ushirikina, nasema wao wamejifanya usafi. Yaani wanamaanisha wanaenda kusafisha kwamba labda kuna Simba kuna vitu wamefanya nini? Wameweka. Si hatuweki, si tuna timu bora. Yaani wao wakae waondoke kwenye propaganda, waamini kwamba Simba wana timu bora. Simba tuna timu bora msimu huu.
hujaogopeshwa na
Wao wanachotakiwa wafanye usafi wa timu yao, sio uwanja. Kwa hiyo nataka kuniambia zile mechi mbili walizofungwa pale na Azam, wakafungwa na nani na Tabora, kwamba pale kuna nini? Wamefungwa kuna uchafu. Azam wako bora, wale Tabora wako bora. Na kama huyu nani Makambo na yule nani Yakubu Sone wangekuwa hawana mapenzi na Yanga, Yanga alikuwa anakufuata chuma sita ile mechi. Wao wanachotakiwa wafanye lishafu ya kikosi chao, watengeneze timu. Mwana timu ile ishachoka, ndio maana nikatumia misemo ya Kizalamu, kidevele kiduka, king kimaraga. Umeelewa bwana, kwamba timu yao imeshachoka na ngoma ikisifua ikilia sana ujue inaelekea kupasuka. Ngoma ya Yanga inaelekea kupasuka. Na tayari wanaenda kufilisika, washafilisika tayari. Hadi Gaucho na miaka 39 unamng'ang'ania tu. Na namba 6 sijawahi kuona timu, hebu nitajie timu katika miongoni mwa timu kubwa hizi Real Madrid nani, Manchester City nani. Hebu nitajie timu yenye namba 6 ambaye ana miaka kuanzia 30 na kitu. Yupo?
Namba 6 ni CEO wa timu, miaka yao mwisho 28. 28, 26 kushuka chini. Na ndio maana Simba Fabrice Ngoma sasa hivi kapandishwa juu anacheza namba 8. Chini huko anacheza Deborah Fernandez, anacheza Kagoma au anacheza nani? Hata Mzamiru achezi namba 6 sasa hivi anatumika kama namba 8. Kwa nini namba 6 anatakiwa ana miaka 26 mpaka 24 mpaka 22? Ndio maana Okejepha na miaka 20, Kagoma miaka 24. Umeelewa bwana? Kwa sababu gani Deborah Fernandez miaka 24? Kwa sababu huyu ndio sio wa timu, yeye ndio backbone of the team. Umeelewa? Kwa lazima awe na umri mdogo, atoe commitment kubwa, apambane, aongoze mashambulizi na vile vile aongoze nini? Defensive mechanism. Kwa hiyo Yanga watakuwa wafanye reshuffle ya kikosi. Uwezo kumchukua Aucho afu unamletea mbadala wake Duke Abuya. Duke Abuye ana miaka 35, nani Khalid Aucho ana miaka 39. Kwa watengeneze timu yao, waachane na hii habari za propaganda hizi. Wanalogwa, wanaaminisha ujinga mashabiki wao. Na hichi ndio tulichoamini sisi mwaka jana. Kumbe wachezaji wameshachoka. Umeelewa eh? Tukawa tunahama, mara tumehama Azam, mara tumeenda Morogoro, tunapigwa tu. Tumetoka Azam tulienda Morogoro, tulipona na Prison. Timu tu ilikuwa imechoka. Kwa Yanga timu yao imechoka, wafanye reshuffle ya kikosi. Waachane na hizi propaganda za kusafisha uwanja. Sasa kusafisha uwanja mbona hawajavaa madela? Wanawake wakienda kusafisha uwanja si wanavaga madela, wanabeba na mafagio na benbati ile au matarumbeta. Wao mbona hatujaona matarumbeta na wavae nini vijola? Hali kama alitakuwa avae kijola.
Wakati wanafanya usafi.
Tuone wewe wakati wanafanya usafi. Wanasafisha uwanja, kusafisha uwanja lazima wanafanya wanawake hivi vitu. Sasa timu yao iko propaganda propaganda. Ndio maana kuna nyimbo moja ameimba Tundamani ile. Tulizani wana kumbe wasichana kwenye mavikao vyao wanaongea sana. Chini kuna moto, kanya, chini kuna moto, si tunakanyaga tu. Umeelewa? Hawa wanaongea ongea sana. Wangevaa vijola, wanatakiwa wavalishwe vijola. Waachane na hizi propaganda propaganda. Watengeneze timu, wasiwaaminishe ujinga mashabiki wao. Na mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, mimi nawashauri waongee ukweli kwamba timu yao ni mbovu, timu yao imechoka, ili waboreshewe timu. Dirisha linakuja ili kesho kutwa linafunguliwa. Wasipoongea ukweli itakuwa yale yale mambo ya Pemba na Zanzibar, mambo ya Popoba. Popoba akikupitia usipoongea ukweli, kesho anakuja tena.
GBC nimaliza na hili hapa. Kuna mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakimlinganisha Valentino Mashaka na Prince Mpumelelo Dube.
Valentino Mashaka huwezi kumlinganisha na Valentino na Prince Dube. By number, Valentino Mashaka mpaka sasa hivi ana goli 2, ana assist 1. Dube ana goli ngapi kwani? Ana assist. Tena Valentino Mashaka hapo hachezi, kacheza mechi 3 tu za kwanza zile, ana goli 2, ana assist 1. Dube amecheza mechi 2 tu. Kila mechi kafunga. Dube ina maana angeendelea kucheza sasa hivi angekuwa na goli 9 yule mtoto au 8. Lakini Dube mpaka leo ikacheza mechi 10, no goal no assist. Kwa Valentino Mashaka na Dube vitu viwili tofauti.
Hivi Valentino Mashaka kwenye mechi hizi 10 angecheza zote, unamwona wapi?
Angekuwa na goli kama 7 au 8. Yule dogo ana hatari. Ana uwezo wa kufunga ndani ya box, ana uwezo wa kufunga nje ya box. Goli moja kafunga ndani ya box, goli moja kafunga nje ya box kwa shuti kali, tena kwa kutumia mguu wa kushoto, anapiga miguu yote. Na timu ya taifa umeona alivyoenda, kafanyaje? Kapiga triki. Sasa utamlinganisha na Dube? Dube nani bwana? Dube jina, kabakia jina tu, hamna yule analana ya Azam. Mechi 10 no goal, ndio kwanza striker wa kwanza. Mastrika wote waliokuja Tanzania, hata huyo Joseph Gwede kamaliza na goli 6. Hata yule Hafiz Konkoni alifunga goli 2. Gwede Hafiz Konkoni na alikuwa hapati nafasi, hakika ana goli 2. Dube ndio striker wa kwanza katika mastrika wote professional waliokuja Tanzania. Hebu nitajie striker ambaye kacheza mechi 10 professional alafu ana goli. Yupo? Hajawahi kuingia striker huyo. Umeelewa? Mavugo hapa kaingia, Patrick Suzu kaingia hapa kaondoka na magoli. Umeelewa? Ukija huyu Mavugo kaondoka na magoli. Mastrika wote wanaondoka na magoli. Hafiz Konkoni ndo mbovu mbovu asilani. Yanga walikuwa nusu msimu tu wamemwacha. Lakini kaondoka na magoli. Dube mpaka leo nusu msimu unaisha hii. Tayari mpaka sasa hivi hana goli, hana assist. Sasa striker aina gani? Yule kama mzazi ni tasa. Tasa maana hamna hata uhakika wa kuzaa hana. Haijulikani atafunga lini. Umeelewa? Kwa Dube huwezi kumlinganisha Valentino Mashaka, tuende tuheshimu mpira.
Nikushukuru sana GBC.
Asante sana.